Mara baada tu ya kumalizika kwa mechi ya nusu fainali kali, mechi kati ya Singida Fountain Gate waliokuwa ndio wenyeji katika mechi hiyo dhidi ya Simba na kumalizika kwa sare ya 1-1 kabla ya kufika hatua ya kupigiana penalti 5-5, na ambayo mwisho wa siku Simba walishinda kwa mabao 3-2. Stori zilikuwa nyingi mjini. Ndio stori kuhusiana na mwamuzi Sia almaarufu kama Msomali, kutokana na maamuzi yake yaliyosababisha kona isionekana kuwa kona kuelekea mwishoni mwa mechi na Simba kusawazisha na mechi kuisha 1-1. Lakini stori nyingine ilikuwa juu ya mpigaji wa penalti ya mwisho katika mechi hii. Huyu si mwingine ni Meddie Kagere MK14. Ni kwa sababu gani? Meddie Kagere naye alikuwa gumzo kutokana na namna alivyopiga penalti yake ya mwisho. Ilikuwa vipi? Katika kupigana penalti 5-5 ambazo zilitokana na utekelezaji wa kanuni za michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu, baada ya sare ya 1-1 ndani ya dakika 90, Simba walitangulia kupata penalti 2, Singida Fountain Gate wakiwa 0. Kwa lugha nyingine, Simba walianza vyema kwa kuongoza mabao 2-0. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya penalti zilizopigwa awali na Israel Patrick Mwenda na Jose luismiquissone, zote zilikwenda nyavuni, zilimshinda golikipa Ibrahim Parapanda wa Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa Singida Fountain Gate, wapigaji wao wa awali ambao ni Gadiel Michael Mbaga pamoja na Hamadi Waziri Kuku, penalti zao zote zilichezwa na golikipa wa Simba, tunazungumzia Ali Salim Juma. Ikawaje baada ya hapo? Baada ya hapo drama ikaanza katika upigaji huu wa penalti, ama tuseme ikaendelea kivipi? Simba walikuja kukosa penalti mbili, penalti iliyopigwa na Shomari Kapombe nahodha katika mechi hii, lakini pia penalti iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza ambayo ilikuwa ni ya mwisho kwa Simba, yani penalti ya 5, naye alipaisha. Moses Phiri alifunga penalti, ikawa Simba wana penalti 3 sasa. Je, Singida Fountain Gate? Singida Fountain Gate wachezaji wawili wengine waliokuja kupiga penalti wote walipata. Hapa tunazungumzia Deus Kaseke pamoja na Duke Abuya. Sasa ikawa 2-2. Simba walipopiga penalti yao baada tu ya kukosa Saido Ntibazonkiza, maana yake Simba walikuwa wana penalti tatu zilizotoka kueleza, alizofunga Mwenda, alizofunga Miquissone, alizofunga Phiri, lakini alizokosa Kapombe, aliyokosa Saido Ntibazonkiza aliyemalizia penalti ya mwisho. Singida wakawa na fursa sasa penalti ya mwisho katika mechi hii ambayo ilikuwa inaenda kupigwa na nani? Na Meddie Kagere. Wakati huo Simba 3, Singida Fountain Gate 2. Uwanja mzima wa New Amaan Complex ambao siku hii ya jana ulijaa mashabiki wa kutosha haswa kulingana na hadhi ya mechi yenyewe, mechi kali kati ya Simba Mnyama dhidi ya Singida Fountain Gate, ukitaraji kwamba sasa Meddie Kagere anakwenda kusawazisha na matokeo yawe 3-3 ili maamuzi mengine kwa mujibu wa kanuni yaendelee, ikiwamo kupigana penalti 1-1 mpaka mshindi apatikane. Meddie Kagere akarudi nyuma, uwanja umetulia, ukimwangalia, ukisubiri kwa hamu kuona kile ambacho atakifanya, na kwa kiasi kikubwa ilionekana kana kwamba anakwenda kusawazisha sasa iwe 3-3, goma liendelee. Kilichotokea, la haula wala quwata. Hey, hata mwenyewe bila shaka mpaka leo hii haamini nini kilitokea. Ni kwa vipi? Alirudi nyuma vizuri, ndiyo, kwa mahesabu na pozi nyingi za kumghilibu golikipa Ali Salim Juma, na kweli alipofikia mpira kabla hata hajaupiga tayari Ali Salim Juma alikuwa tayari ameshahadaika na kwenda chini, tena katika eneo ambalo ilionekana dhahiri kwamba Kagere alikuwa na nafasi kubwa kuweka mpira wavuni. Kilichotokea alipiga kijishuti, unaweza kusema hivyo, ni shuti dhaifu, shuti dogo, shuti lenye kasi ndogo ndogo haswa, halafu na mwelekeo wake shuti hilo lilikwenda moja kwa moja pale chini alipokuwa hapo golikipa Ali Salim Juma. Haya matukio yote ya golikipa Ali Salim Juma kudaka mpira huo ambao ulimwendea pale chini alipokuwa, ilikuwa ni kadiri ya sekunde kadhaa hivi, a fraction of seconds tunaweza kusema ni sehemu tu ya sekunde, tofauti na maelezo ninayotoa. Mpira ulimwendea Ali Salim Juma kiulaini kabisa pale pale alipokuwapo. Alichofanya ni kama kuokota tu, na hapo ikaashiria kwamba sasa rasmi Simba wamefuzu kwa hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2023-24, kwa lugha nyingine msimu wa 2024 kwa taratibu za Kombe la Mapinduzi, na kwamba Singida Fountain Gate ambao msimu uliopita, mwaka uliopita walikuwa ni wanafainali waliocheza dhidi ya Mlandege, sasa wakapoteza hiyo fursa, badala yake Simba mnyama wakaingia fainali kucheza dhidi ya Mlandege, wana fainali wa msimu uliopita. Yote 9, 10 ilikuwa sasa ni vichekesho, ni sasa ni drama zilizoendelea baada ya hicho kilichotokea. Of course Simba walishangilia kama kawaida kufuzu katika hatua ya fainali baada ya mechi kali, mechi ngumu dhidi ya Singida Fountain Gate. Ilikuwa ni jambo la furaha sana. Lakini kwa Singida maumivu machungu yaliambatana na maneno mengi ya kulalamikia kile alichokifanya mwamuzi, ambacho hapa kwenye mjadala huu mimi sikigusii sana, isipokuwa gumzo kuhusiana na Kagere. Nini kilitokea? Ni kwamba baadhi ya mashabiki hususan kwenye majukwaa mbalimbali mitandaoni wakawa wakitania juu ya Kagere na kumhusisha mahusiano yake na Simba kwamba pengine alifanya mambo ya kifamilia, ndio kwamba alimpa tu golikipa auchukue mpira kisha Simba wasonge mbele, wao waishie pale. Meddie Kagere hawezi akafikiria kufanya kitu kama hicho. Ndio, yeye ni mweledi, ni professional, hawezi kufanya kitu kama hicho hata kidogo. Lau kama angetaka kufanya hivyo, kadiri ya mimi ninavyofikiri ni kwamba alikuwa basi na namna nyingi za kujikosesha kama ni kweli. Mojawapo angepaisha tu juu kwa mfano, singeonekana amepiga tu kama alivyopiga Saido Ntibazonkiza, si alipaisha? Ndio, lakini kuna mapigo mengine yamepigwa katika mechi hii ambayo Simba walishinda penalti 3-2 dhidi ya Singida Fountain Gate. Maana yake waliokosa Simba kulikopo na wawili, Kapombe kakosa, Saido kakosa. Lakini kwa Singida alishakosa Amadi Waziri Kuku, alishakosa Gadiel Michael Mbaga. Wale vipi? Nao utasema waliachia ili iweje? Ni dhahiri kwamba ni maneno tu ya utani baada ya mechi yakimhusisha Kagere. Ndio, kutokana na ile penalti alivyopiga, bila shaka hata mwenyewe hii ni rekodi kwake juu ya penalti ya ajabu aliyopiga. Kijishuti mtoto kwenda kwa golikipa aliyekuwa tayari ameshakwenda chini, yeye akiwa na fursa ya kupiga mpira, angepiga kulia goli, angepiga kushoto goli, angepiga juu ya kipa goli. Lakini zipo sababu za kumhusisha Kagere na mahusiano yake na Simba. Iko hivi, Kagere kwa wasiofahamu vizuri nawakumbusha, Meddie Kagere. Kagere alianza kucheza mpira rasmi huu wa ushindani kwenye klabu mwaka 2004 akiwa katika klabu ya Mbale Heroes ya kule nchini Uganda ambako ndiko alikozaliwa. Kagere amezaliwa nchini Uganda ingawa ni raia wa Rwanda. Ndio, asili yake kwao ni Uganda. Sasa mwaka 2004 ndipo alipoanza kucheza Mbale Heroes. Baada ya hapo alicheza klabu mbalimbali nyingi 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 kabla ya kutoa Simba na baadaye Singida Fountain Gate. Baadhi ya timu hizo kama nilivyoitaja, Mbale Heroes, kuna Kiyovu ya Rwanda, lakini kuna Gor Mahia ya Kenya, kuna timu nyingine kwenye ligi kuu ya Tunisia ashacheza Zarzis, ashacheza katika ligi kuu ya Albania, kacheza sehemu nyingi sana Meddie Kagere. Mwisho wa siku akatua Simba msimu wa 2018-19. Lakini msimu kabla ya msimu uliopita akamalizana na Simba, yani kwa maana kuanzia msimu wa 2022-23 hakuwa tena Simba. Akawa katika klabu ya Singida Big Stars ambayo leo hii ndio inaitwa Singida Fountain Gate. Sasa nasema mahusiano yake na Simba yamekuwa mazito zaidi katika karia yake. Akicheza soka katika ngazi ya juu, eneo ambalo anaonekana na rekodi nzuri zaidi ni pamoja na Simba. Kivipi? Akiwa katika klabu ya Simba, baadhi ya records zinaonyesha alicheza mechi 76. Mechi 76 Mwamba kafunga mabao 52. Hizi ni baadhi ya rekodi katika baadhi ya vyanzo, na nafasi yake mara nyingi huwa ni hii kama mshambuliaji kinara, akicheza zaidi hapa, akisumbua na mabeki wa timu pinzani, akitumia mwili wake, urefu wake wa futi 5 na inchi 9, guu lake lenye nguvu la kulia, yuko muscular, yuko vizuri, yani ana msuli haswa kupambana na mabeki, na hivyo kumwezesha kuwa na fursa ya kufunga mabao kwa kiasi kikubwa, ya kichwa, ya miguu, na huwa hasimami sehemu moja. Sometimes atatoka kuelekea kushoto, atatoka kuelekea kulia, atakuwa nyuma huku kana kwamba yeye, yani anakuwa deep deep kufuata mpira, na ana kasi katika kipindi chake hiki cha kucheza huu msimu wa 20 kuanzia 2004. Naweza kusema Kagere ni miongoni mwa top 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 strikers katika ukanda huu. Sasa akiwa Simba rekodi ndo kama hizi. Lakini akiwa timu nyingine inayofuatia ambayo alifunga mabao mengi ni pamoja na, ukiangalia hapa kuna Gor Mahia ya Kenya yenyewe mechi 83 alifunga mabao 43. Sasa kwa rekodi hizi mbili tu tukipima, kuna kitu kinaitwa GPM, goals per match. Utakuta maana yake utachukua idadi ya mabao ambayo hapa ni 52, gawanya kwa hizo mechi 76, Utapata hapa ni takriban 0.68 plus, ambayo ni around 0.7. Yes, lakini akiwa Gor Mahia Kenya ambapo ni mechi 83 goli 43 utapata around 0.5. Hivi nimekumbushia kipimo cha GPM maana ni nini? Katika vipimo vya goals per match, yani idadi ya mabao kwa idadi ya mechi, ni kwamba ukipata 0.5 huyo mchezaji anaitwa mshambuliaji bora, bila kujali ni michuano ipi. Tunazungumzia tafsiri ya takwimu. Lakini ukipata 0.75 kwenda juu, huyo anaitwa mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Tunasema a world class striker. Sasa Kagere akiwa Simba kwa baadhi ya mechi hizi 76 akifunga mabao 52, maana yake ana around 0.7. Kumbuka minimum threshold, kipimo cha chini cha kumwita mtu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia ni 0.75. Yeye hapa around ana 0.7. Unaona ni mshambuliaji wa namna gani? Kwa sababu amevuka kiwango cha mshambuliaji bora ambaye ni 0.5, lakini anakaribia kiwango cha mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia ambacho ni 0.75. Huyu ni Meddie Kagere. Tangu alipotua msimu wa 2018-19, yeye na wenzake kadhaa ndani ya kikosi cha Simba, watu kama Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe, Aishi Manula, Hassan Dilunga, Mohamed Hussein Tshabalala na kadhalika na kadhalika na wengineo, waliwezesha Simba kutoa ubingwa mfululizo. Kwanza alikuta imeshatoa 2017-18, lakini akaisaidia kutoa 18-19, 19-20, 20-21 Meddie Kagere. Lakini sio hilo tu, katika kipindi ambacho Simba wamefika hatua za robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2018-19, yeye alikuwamo na alikuwa miongoni mwa wafungaji wa kutegemewa. Lakini 20-21 naye alikuwamo wakati walipofika hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa na Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-3 katika robo finali, wakifungwa 4-0 Afrika Kusini, wakishinda 3-0 kwa Mkapa, naye alikuwemo. Lakini hata msimu uliofuatia ambayo ni 21-22 wakifika robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, Kagere alikuwemo. Lakini ameshatwaa kiatu cha dhahabu, kwa maana kwamba ile tuzo ya mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara takriban mara mbili. Lakini hata msimu wa 2020-21 Simba mfungaji bora alikuwa ni John Bocco Rafael nahodha, alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu, sio tu Simba. Wa pili alikuwa Chris Kope Mutshimba Mugalu mabao 15, Bocco alikuwa mabao 16. Watatu Prince Mpumelelo Dube mabao 14. Wa nne katika ligi alikuwa Meddie Kagere mabao 13. Kwa hiyo ingawa hata ile misimu ambayo hakuwa yeye mfungaji bora, bado alikuwa hachezi mbali katika ufungaji bora. Huyu ni Meddie Kagere. Sasa mahusiano yake haya ndio ambayo pengine kwa kiasi fulani yanashawishi kwa baadhi ya mashabiki kufanya utani ule wa kusema kana kwamba ile penalti aliipiga kifamilia zaidi. Lakini ikumbukwe, huyu ni mweledi sana, ana miaka mingi akicheza soka katika kiwango cha juu. Kwa mfano, nimekuambia kuanzia 2004 ameanza kucheza Mbale Heroes. Ni mwaka ambao ndio amezaliwa mchezaji nyota aliyesajiliwa hivi karibuni na Simba kutoka Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi. Chasambi amezaliwa mwezi wa 3 2004. Kagere kaanza kucheza soka la kiwango cha juu 2004. Unaweza ukaona ni namna gani yeye ni mweledi mzoefu katika mpira wa miguu. Msimu wa 20 huu, Clement Mzize mwezi huu Januari ndo anatimiza miaka 20 tangu azaliwe kwa rekodi zilizopo. Kagere mwaka huu 2024 anatimiza miaka 20 ya kucheza soka kwa kiwango cha juu. Unaona tofauti huo? Yeye Kagere amezaliwa Oktoba 10 mwaka 1986. Kwa hiyo huu kwa rekodi zilizopo sasa ni mwaka wa 38, itakapotimu tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu atatimiza miaka 38. Sasa hivi ana miaka 37. Je, mchezaji wa namna hii anaweza akafanya hicho ambacho tunatania? Na kukumbusha, msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na timu yake mpya ya Singida Fountain Gate, msimu uliopita ikitambulika kama Singida Big Stars, Kagere katika mechi 30 walizocheza Singida Big Stars, yeye alicheza mechi 28. Alicheza dakika 1791, yani katika mechi 30 zile za ligi kuu ambazo Singida walicheza mechi 30, yeye alicheza mechi 28 dakika 1791. Uone ni mpambanaji wa kiasi gani na ni mzoefu kiasi gani bila kujali umri wake. Na katika mechi hizi Kagere Akawa miongoni mwa wachezaji ambao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa wanapiga mashuti mengi kwa wapinzani. Kivipi? Alipiga mashuti 40. Katika mashuti 40, mashuti 22 yalilenga lango. Unaweza ukaona hapo shooting accuracy ni zaidi ya 50%, kwa sababu 22 katika 40 ni zaidi ya 50%. Meddie Kagere na mabao aliyofunga, alifunga mabao manane. Manane ndani ya Singida Fountain Gate na kuisaidia kumaliza miongoni mwa klabu 4 za juu. Top 4 ilimaliza Singida Fountain Gate. Bingwa alikuwa Yanga, ya pili ilikuwa Simba, ya tatu ilikuwa Azam, ya nne Singida Fountain Gate. Ikiwa ndio msimu wake wa kwanza ikitoka jina la DTB na kuitwa Singida Big Stars, inapanda ligi kuu moja kwa moja inamaliza katika top 4. Waliosababisha imalize hapo ni pamoja na Meddie Kagere. Mabao haya manane kwa taarifa tu. Singida Fountain Gate by then inaitwa Singida Big Stars ilimaliza ligi kuu ikiwa imefunga mabao 35. Katika mabao 35 yeye amefunga haya manane. Kwa hiyo ukiweka hapa katika asilimia mchango wake wa mabao ilikuwa ni mabao 8 katika 35. Utakuta hapa ni around asilimia 23 ya mabao yote ya Singida Big Stars msimu uliopita, ambao ndio hii Singida Fountain Gate, yametoka kwa huyu mwamba huyu Meddie Kagere MK14. Msimu huu kidogo, unajua mwisho wa siku ni binadamu binadamu, kadri siku zinavyokwenda kuna vitu kwa umri na nini vinapungua tu, hata uwe na kipaji vipi kama yeye Meddie Kagere. Msimu huu Singida Fountain Gate mpaka sasa hapa tunapozungumza ameshacheza mechi 14. Katika mechi 14 yeye amecheza mechi 9. Ndio. Sasa akicheza mechi 9 matarajio acheze dakika ngapi? 90 mara 9, dakika 810, si ndio? Mechi 14 alitakiwa acheze dakika ngapi? 1260, maana ni 90 mara 14, 1260. Yeye kacheza mechi 9 ambayo tulitarajia dakika 810. La hasha. Dakika alizocheza ni 298. Naona mambo yalivyoanza kupungua. Ni binadamu huyu. Yes. Lakini dakika hizo za 298 hajalala mzee mzima. Kashapiga mashuti matatu. Katika haya mashuti matatu, moja limelenga lango na hilo moja lilolenga lango bao. Yes. Kwa hiyo kaisaidia Singida Fountain Gate mpaka hapa tunapozungumza. Kwenye ligi kuu imefunga mabao 17, imeruhusu mabao 16. Katika yale mabao 17, moja limefungwa na huyu mwamba Meddie Kagere MK14. Mwamba haswa. Umri nimeshakuelezea, lakini mpambanaji kila anapopata nafasi, wanapopishwa wale akina Elvis Rupia, wanapotoka kina Marouf Tchakei, basi yeye mzee mzima achezi mbali, na akipata nafasi huwa anazitumia. Sasa katika mechi hii kilichotokea kwa lugha nyingine ni ajali kazini katika upigaji wa penati. Ndio, penati zipo za aina nyingi. Penati sifa yake, kipa anapoidaka huonekana kana kwamba mpigaji amekosea sana, lakini alimradi tu umelenga lango. Ndivyo ambavyo makipa huruka upande mmoja mpira kwenda kwingine. Wakati mwingine anaporuka kipa ndipo mpira unapokwenda, basi inaonekana kana kwamba mpigaji amezembea, kipa anasifiwa. Kama zile penati mbili za awali alizopiga Amadi Kuku, penati aliyopiga Gadiel Michael, zote golikipa Ali Salim Juma aliruka kwa usahihi akazicheza. Hii ya Kagere hii bahati mbaya sana kwake, na ndio maana ikawa gumzo. Sio kana kwamba kulikuwa na umahiri mkubwa wa Ali Salim Juma kudaka kama alivyofanya kwa Amadi Waziri Kuku, kama alivyofanya kwa Gadiel Michael. La hasha. Alishatupwa chini na Kagere kwa uongo uongo wake, kwa ufundi ufundi wake, lakini kwenye kudeliver sasa huo mpira, kwenye kuupiga, Allah akapiga karibu na kisigino, maskini ya Mungu, mpira taratibu ukamwendea pale pale alipo Ali Salim Juma, ndipo akaibuka maneno oh, familia. Lakini mimi nafikiri ni ajali tu kazini, kwa sababu Kagere ni mzoefu, Kagere ni mweledi, hawezi kufanya hicho ambacho watu wanafikiria. Na naamini hata watu wanaozungumza hivyo lengo lao kubwa ni utani tu, kwa sababu wanajua hilo haliwezekani. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani maelezo haya yametosha, lakini kumbuka kusubscribe, kucomment na kulike katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazira. Bye bye.